Champion, champion.
Yeah.
Wa, inakuwaje?
Kama kawaida, mambo vipi?
Shwari.
Shwari kabisa.
Kama kawa, sio?
Kama kawa.
Naona mchaka mchaka unapasha hadi barabarani.
Kama kawaida Mosi, nimetoka road work baba Mosi, unajua nimetoka zangu Kisarawe sasa hizi.
Umetoka road work ni? Oh, Kisarawe.
Na sila baba, mechi nishapoteza mechi moja hapa.
Kwa hiyo kilibarua ambacho umekipoteza ndio unataka ukilipize.
Yaani nataka nifidie, yaani nataka nifute lile kosa lile nilio
Na kwa nani?
bwana anaenda kulipa kwa Bonny Sela. Bonny Sela si bondia mmoja wanasema anakaa Mabibo, sijamjua jua vizuri yule bondia. Sijamuonaga kwenye lingi, sema nasikia sikiaga tu si bondia anaitwa Bonny Sela anakaa Mabibo sijui. Ndio utajua na siku ya lingi hapo.
Mimi nimekuona hapo unapasha pasha hapa. Pengine wewe kwa kawaida yako unafanya mazoezi, ratiba yako ya mazoezi ipoje? Kila siku ama mechi hadi mechi?
Yaani mimi ratiba yangu ya mazoezi sinaga kusema kwamba mimi hapa nipigiwe simu kwamba bwana Ngange, oya kuna mechi huku mimi ndio nifanye mazoezi. Mimi kila siku napoamka mimi kutokana mimi ndio fani yangu, mimi ndio ajira yangu. Sijasoma mimi. Mimi kisomo changu ndio hiki. Kwa hiyo mimi lazima nifanye mazoezi ili mradi na mechi itakapotokea siku yoyote iwe saizi iwe saa ngapi, mimi naenda kusaini. Mimi siangalii mimi tofauti na wale mabondia kwamba eti wakishacheza mechi basi wana relax. Mimi sinaga ngoma hizo.
Hivi nitaka kujua hapa kuna tetesi nazisikiaga, kuna uhusiano gani wa bondia aliyefungia, vijana wa mtaani wanasema aliyeoa nikimaanisha, na kufanya vibaya ama kutofanya vizuri kwenye game? Na wewe kwanza tuanzie hapo, umefungia?
Kufungia kama kawaida. Mimi nimefungia lakini sijafungia kuanzia leo. Nimefungia toka kitambo na watoto wawili mpaka saizi. Mmoja anaitwa Rupa, championi naye anawapiga sana watoto wenzie shule huko. Ushaelewa bwana. Na mtoto mwingine anaitwa wa kike, anaitwa Loina. Loina naye anawapiga sana huko. Kutokana na nini? Wanafuata nyao za babao. Sema kufungia mwanamke ndani ya nyumba sio kwamba tatizo kakosa kufanya mazoezi bondia. Yaani unakuwa bondia wewe hujielewi kwamba wewe kazi yako ni kazi gani. Mimi najielewa, mimi kazi yangu ngumi. Mimi sijasoma, sina elimu. Watoto zangu nawasomesha kwa kazi hii. Kwa hiyo siwezi nikadharau kibarua changu. Kwa hiyo ndio hivyo.
Bwana, tunaenda kwa Ramadhani Idi Bonny Sela, kijana yule.
Yaani kusema bondia hajapoteza hata mechi moja, sikatai, kutokana na mabondia anaoletewa ni mabondia gani. Hata Mayweather mpaka sasa hivi wanasema hajapoteza hata pambano moja, lakini Mayweather angalia anacheza nje ya nchi yake, hamna, anacheza nyumbani kwake. Na mechi anajiandalia yeye kama yeye, kutokana na Mayweather ana hela. Anaweza kumchukua bondia nchi gani, nchi gani, nchi huko huko wapi, anamleta pale akacheza naye akampiga. Hata kama akapigwa, lakini ushindi anachukua yeye.
Kwa mabibu ana hela.
Mabibo, wewe sijua yule pale labda ana meneja, ana meneji, kwa hiyo anamwandalia mapambano, yeye anamtafutia mabondia kwamba bwana cheza na bondia huyu, cheza na bondia, anampiga.
Namtafutie.
Kwanza nikitaka kuangalia huyu Bonny Sela, nimeanza kumjua juzi kwamba bwana kuna bondia wanataka ucheze naye anaitwa nani? Bonny Sela, Bonny Sela. Kila nikiuliza anasema kuna bondia mmoja hivi anakaa sio kwa kocha nani, sijui Chala, sijui nani. Haya Chala namjua ni kocha mzoefu, ni kocha mkubwa, au sio bondia yake Chala mimi namjua anaitwa Adam Kipenga. Adam Kipenga ndo alikuwa wage. Yani yule pale Adam Kipenga hata kama nilikuwa nikikutana naye mimi Adam Kipenga najua kwamba nimekutana na champion. Lakini Bonny Sela nimeanza kumjua juzi juzi kwamba sio eti hajapoteza mechi sio na nini. Kacheza na bondia gani Tanzania hapa aliyokuwa katika kwenye level, aliyokuwa katika kwenye level nzuri kama wakina Idi Pialali au sio bwana? Kama wakina Nasibu Ramadhani, wakina Juma Choki, wakina Ibrahim Class tunaowajua sisi. Ushaelewa bwana? Nani kacheza na bondia gani?
Lakini Bonny Sela mnasema hapo ndani maybe amegewa viazi. Pengine hata huko nje akiendaga anafanya vizuri, japo sio kwa ushindi ila anafanya vizuri, ana participate vizuri. Inamaanisha hata huko nje anaenda anagewa
Nje kacheza mechi ngapi nje?
mechi nyingi nyingi hivi na anamaliza.
Nimeiona mechi moja na kapigwa. Mechi moja nimeona kapigwa. Mimi nimecheza mechi tatu. Mechi ya kwanza nimeenda Polandi. Nimeenda kucheza na yule bondia, kwanza kanizidi uzito. Akemi Adam Ngange professional gendaeka, nikakomaa, nikaruka naye.
Karuka naye.
Nikatoka hapa nikaenda kucheza hapa mechi Russia Urusi. Urusi nadhani kama jinsi unavyojua, mabondia wengi Urusi wamalizage, hata kama wanamaliza unajua kapewa kiazi. Urusi ni wauaji. Nikutana na yule bondia yule muuaji, sio bondia. Kwa maana nilipigwa jabu moja hatari. Nikadondoka chini, nikaamka na ubishibishi wangu, nikaendelea kupigana kupigana, naambia alipiga right, nilivyoenda chini nikasema mimi sinyanyuki, nitakuja kufa.
Utaikosa miogo ya Chanika.
Nitaikosa miogo achanika, na nyumbani mimi wananitaka, watoto zangu bado wadogo, atasomesha nani shule? Kwa hiyo ndio hivyo, nikamwambia bora mechi niache.
Bana, kwa kumalizia hapo, Dar Boxing Derby imekuwa ni pambano kubwa, inafanyika takribani msimu wa 4 hivi sasa. Unawaambia nini mashabiki zako? Tunakwenda game nyingi ambazo zitachezwa takriban game 11, game yako miongoni mwa hiyo ni game ambazo zitafanyika siku hiyo. Wewe unawaambia nini mashabiki zako ili mradi kuhakikisha game zote ambazo zitachezwa ya kwako ndio itazungumziwa baada ya kumalizika? Ukitupa zote hizo 9 sijui 10.
Ya, mimi nasema nawaambia mashabiki wajitokeze kwa wingi, waje kwa wingi, waje waangalie jua hili pambano, kutoka na pambano linalochezwa hili siku hiyo tarehe 29 ni watoto wa Dar es Salaam, yani ni watoto wakali. Kutokana na hii mechi hakuna bondia aliyokuwa kiande. Kwa mimi nasema hamna bondia aliyokuwa kiande, ni mabondia wote ni wakali. Sijui nani mkali, ukimgusa huyu mkali, ukimgusa huyu mkali, ukimgusa huyu mkali. Mimi najua mashabiki siku wakae, waagize vinywaji, wakae waangalie burudani. Na mimi ninachowaambia kwamba mashabiki wa Chanika wasipende kulalalala, kutokana na Chanika sisi ndio mabondia wao. Nipo mimi kwanza namba 1 Adam Ngange professional Gendaeka ndio naiwakilisha Chanika. Wa pili yupo mdogo wangu Ramadhani Migwede. Sisi ndio tunapeperusha bendera ya Chanika. Ukitutoa sisi hakuna bondia mwingineo. Ukitaka kumwangalia Saidi Mbelwa ashazeeka blaza.
Salamu vipi?
Ukitaka kumwangalia Mada Maugo ashachoka. Dullah Mbabe naye ndio anakwenda huko huko. Kwa hiyo tuliobaki sisi damu changa. Sisi hapa inabidi wakazi wa Chanika watu waangalie huku Chanika kuna viongozi, kuna diwani yupo huku, au sio bwana? Kuna mbunge yupo huku, kuna makamu wa rais yupo huku. Ikiwa kama sisi ni vijana hao tunaopeperusha bendera hii ya Chanika, wilaya ya Ilala, jimbo la Ukonga, inabidi tupate sapoti kubwa. Siku na kwenda kwenye pambano inabidi tufanyie mazingira ya mchango wa magari, tuondoke na kampani kubwa mpaka siku ya pambano. Najua tutafanya vizuri, hatutaweza tukawaangusha ikiwa kama sisi mabondia wao. Ndio hilo tu, na ombi langu mimi ndio hilo, Adam Ngange.
Mtazamaji wa Boxing Safari, nilikuwa na Adam Ngange. Nimemkuta hapa akiendelea na road work yake hapa akipashapasha hivi. Ni kuelekea tu kwenye Dar Boxing Derby tarehe 29 hiyo ya mwezi wa 6 2024 katika viwanja vya Posta Kijitonyama dhidi ya anaitwa Bonny Sela kutokea pale Mabibo, na ametuma salamu zake kwa mechi alizocheza ndani ya Tanzania ni mechi za viazi. Amenunua mechi ndio maana hajawahi kupigwa. Sasa safari anaenda kukutana na nyani ngwengwe, nyani lisilopenda mazoea. Ukipita kwenye 18 zake utakuwa umeumia hapa. Anaitwa dume la nyani. Naitwa Hamadi Kombo, nilikuwa huku Chanika, nyuma ya kamera yupo Asha Kabuga. Tukutane hiyo Dar Boxing Derby.